Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa wa Tanzania, amani ya Mwenyezi Mungu itawale dunia nzima, ulimwengu kwa ujumla wake. Si mwingine ni ndugu yenu Dr. Shabani Kagufa Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania na katika mkoa wa Mwanza. Lakini leo tukiendelea na vipindi vyetu na tukiwa katika mkoa mpya kabisa, mkoa wa Simiyu, ndani ya wilaya ya Meatu na ndani ya wilaya ya Bariadi. Naam, ni wilaya ambazo zimekaribiana. Naam, ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania, leo ninayo furaha kubwa sana kuanza kuwasalimieni sana, lakini pia kuzungumza na kundi kubwa leo hii. Leo natamani kuongea na kundi kubwa kabisa, kundi la akina dada pamoja na mama zetu kwa ujumla wake. Na hapa ndipo ambapo dada zangu na mama zangu mtege masikio na kunisikiliza vizuri sana. Nina habari njema kwenu. Ninayo habari njema kwenu, ninaomba muisikilize vizuri. Naam, kwa nini ninakuja kuzungumza habari hizi? Kwa kuwa ni mafundisho ya Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ni amri ya Mwenyezi Mungu, yafaa tuitekeleze sana. Mwenyezi Mungu ametuamrisha sisi viumbe wake tuweze kutendeana wema, tusihitirafiane, tusiharibiane, tusikoseane. Maana yake ametuamrisha tutende mema. Sasa nisikilize sana dada yangu, mama yangu, kwa ajili ya kukusaidia shida au matatizo yaliyopo. Dada zangu na mama zangu kwa ujumla, leo hii walio wengi sana dada zangu wanapopata ujauzito pamoja na mama zangu, anapokuwa ni mjamzito huenda kwa wataalamu kwenda kutafuta madawa. Zile dawa akikusudia dawa hizo ziweze kumsaidia kuzaa haraka. Wakati mwingine anasema mtoto tumboni hachezi, wakati mwingine anasema mtoto anachezea ubavuni, wakati mwingine anasema mtoto anachezea nyuma ya mgongo. Sasa hii ni hatari kubwa, naomba unisikilize vizuri. Hiyo ni hatari kubwa sana, dada yangu wewe na mama yangu wewe, unayekwenda kwa wataalamu wa tiba asili kama mimi na wengine kwenda kutafuta dawa kwa ajili ya kurahisisha kwamba uzazi wako wewe au ujauzito wako wewe umeleta shida. Sikiliza vizuri. Wewe unapokwenda kutafuta dawa, inawezekana kwanza, moja, umesahau miezi yako ya kujifungua. Hilo ni la kwanza. Aidha, mtoto wako anaweza kawa hachezi tumboni, kuna sababu maalumu, aidha mimba ilitungia pembeni, au wakati mwingine una shida nyingine yoyote ndani ya tumbo lako. Sasa wengi wamepata madhara sana wanapokwenda kutafuta dawa kwa ajili ya kutaka waweze kuzaa kwa njia nyepesi. Ni makosa makubwa na haifai, na wengi wamepoteza maisha. Kwa mfano, mnisikilize vizuri sana. Kuna dawa moja ambayo wataalamu wanapenda kuitumia. Kama unavyoiona dawa hii, hii inaitwa Habati Mulki. Hii inaitwa Habati Mulki. Dawa hii ni dawa kali sana. Dawa hii ni dawa kali sana. Punje moja, punje moja. Nitakuonyesha punje moja ikoje, ili uweze kuiona punje moja. Naam. Kwa mfano tunataka tuonyeshe kwa vitendo punje moja, hii punje moja. Unapotafuna hii punje moja, hii dawa ni kali sana, maana yake utaharisha na kutapika. Kwa namna moja ama nyingine, wewe unakwenda kulazimisha mtoto aweze kutoka. Sasa sikiliza hatari ambayo inayokuja kujitokeza kwako. Hatari inayojitokeza kwako, maana yake unaweza ukachana mfuko ule wa uzazi. Unaweza ukachana mfuko wa uzazi. Wengi wamepoteza maisha kwa namna hiyo. Anakwenda kutafuta dawa akiamini ya kwamba amerogwa. Ndio maana mtoto wake hachezi. Ndio maana wakati mwingine amepitiliza miezi. Kwa hiyo anakwenda kwa mtaalamu wa tiba asili, anahitaji apate dawa, apate msaada ili aweze kujifungua kwa njia ya haraka, kwamba miezi yake imepitiliza, au aidha wakati mwingine mtoto wake hachezi, kwa hiyo hivyo anaamini amerogwa. Ndugu zangu wa Tanzania, sio kwa Tanzania, dada zangu, mama zangu, Kwanza hisia hii ya kurogwa tuiweke pembeni. Nataka nikushauri, unapokuwa umepata ujauzito, mimi nakushauri nenda hospitali, sababu hospitali ndiko ambako watajua ujauzito wako. Aidha inawezekana mimba yako ilitungia pembeni, aidha wakati mwingine una shida yoyote ndani ya tumbo lako, hata wakati mwingine inawezekana njia yako ya uzazi ni ndogo. Kwa hiyo hospitali ndiko wanazana zote, ambako wakishaona kuna shida hii watakusaidia. Na ndio maana hospitali wanashauri ya kwamba unapopata ujauzito uendelee kufuatilia kliniki zako ili kusudi waendelee kujua miezi yako imefika kwa miezi mingapi, lakini utajifungua kwa wakati gani. Kwa hiyo ndugu yangu Mtanzania, dada yangu, mama yangu, wale ambao mnapata ujauzito alafu mnakimbilia kusema kwamba mmerogwa, ni hatari sana. Ninakushauri tena, unapopata ujauzito basi nenda hospitali. Madaktari wapo ambao wao wanahusika na masuala haya ya uzazi, madaktari bingwa wapo na watakushauri sana. Wale wao wanahusika na masuala haya ya uzazi. Ndugu zangu, tusichanganye mambo. Masuala ya uchawi na masuala ya uzazi, masuala ya ujauzito ni vitu ambavyo hauwezi ukaviambatanisha pamoja. Ni vitu ambavyo vimejitenga kabisa. Kwa hiyo dada zangu na washauri, nikiwemo mimi mwenyewe mtaalamu na wataalamu wenzangu na wahusia, msipende kupokea wakina mama ambao ni wajawazito. Mkiwakuta wajawazito hawa, waelekezeni waende hospitali kwa ajili ya kwenda kujitibu mambo yao. Nakushauri sana ndugu yangu mtaalamu wa tiba asili, usimpokee mama mjamzito, muelekeze aende hospitali. Wengi dada zetu, mama zetu wamepoteza maisha kwa sababu ya kuwapa dawa kali ambayo haihusiani. Kwa mfano hiyo habati mulki tuliyoizungumza yenyewe haihusiani na masuala ya mambo ya uzazi. Habati mulki mnachanganyia katika dawa, mnapewa kwamba uweze kujifungua haraka. Habati mulki inahusika katika masuala ya watu ambao wana mafuta mengi tumboni, lakini pia inahusika kwa ajili ya kuondoa uric acid ndani ya mwili, na yenyewe ina utaratibu wake katika matumizi wa dawa hiyo. Na ndio maana punje moja ni sawa na wiki moja, punje nne ni sawa sawa wiki moja punje moja, wiki mbili punje ya pili, wiki tatu punje ya tatu, na wiki ya nne punje ya nne ni sawa na mwezi mmoja. Kwa hiyo ina utaratibu wake habati mulki. Habati mulki mnachanganyiwa na wale wataalamu wasiokuwa wema, anakupa dawa ili wewe uweze kwenda kujifungua haraka, lakini mwisho wa siku wewe unapoteza maisha ya wewe na mtoto wako. Habati mulki inaweza kwenda kuchana mfuko wa uzazi na mwisho wa siku ukafungua milango ya akhera. Kwa hiyo nawashauri sana dada zangu, mama zangu, tusipende kufungua milango ya akhera kwa kulazimisha. Unapofungua mlango wa akhera, basi kumbuka kule kuna mambo mengine makubwa. Kwa hiyo unapopata ujauzito, nenda kaonana na daktari au madaktari wenye dhamana ya serikali. Wao wapo kwa ajili ya kuwasaidia mama zetu, dada zetu na katika masuala ya uzazi. Huo ni ushauri wangu. Ninajua natoa ushauri huu hauwezi ukawafurahisha watu, ila mimi natoa ushauri huu kwa sababu ninafanya kazi ya Mungu. Lakini pia ukumbuke Wizara ya Afya wakakukuta wewe dokta mtaalamu wa tiba asili pamoja na mama mjamzito mnapeana dawa ili aweze kujifungua haraka, wewe unakwenda gerezani. Huo ni utaratibu na ni sheria ambayo tayari Wizara ya Afya ilishapitisha. Naam, na sisi kama wataalamu tuliojitambua ni lazima tuwasaidie Wizara ya Afya kupaza sauti, kwa sababu lengo letu ni kupunguza vifo, lengo letu sio kuongeza vifo. Naam. Lakini pia kwa nafasi nyingine ya pekee, ninapopeleka ujumbe wa namna hii kuelezea namna gani ya matumizi ya dawa sahihi, mimi pia kama kiongozi wa waganga, kama mwenyekiti wa waganga ndani ya wilaya Nyamagana katika mkoa wa Mwanza, kwa hiyo ninayo haki na ninayo sababu ya kuendeleza kupaza sauti kwa wataalamu wenzangu na kwa kina mama, wakina dada pamoja na wale ambao wanaobeba mimba katika utoto, ili kupaza sauti tendo hili lisiendelee kufanyika, kwa sababu tunapoteza dada zetu, tunapoteza mama zetu, na wote ni ndani ya ndugu moja na ni jamii moja. Kwa hiyo unapokutwa wewe unamtengenezea dawa dada yetu huyo mjamzito, mama yetu, basi jua ya kwamba Wewe utachukuliwa hatua na utafikishwa mahakamani na utafungwa. Naam, kwa hiyo kwa namna ya kipekee sana napenda kuwashauri wataalamu wenzangu kwamba masuala ya uzazi wa kina mama hayo hayatuhusu sisi wataalamu wa tiba asili. Masuala ya ujauzito, mimba za utotoni, hayo hayatuhusu sisi. Acha tudili na mambo makubwa, acha tudili na watu walierogwa, acha tudili na majini vimbwengo, acha tudili na magonjwa mazito. Tuangalie milipuko ambayo ndani yake wanaingia washirikina kwa ajili ya kutumia nafasi hizo. Tudili na mambo hayo. Lakini jambo jingine nataka kushauri, Mtanzania usiyekuwa Mtanzania, hata kama ni wakina baba pia na watu wengine kwa ujumla, katika makundi yote, tusitumie dawa bila kwenda hospitali kupima. Wewe una matatizo ya sukari, nenda kapime hospitali. Una matatizo ya uric acid, kapime hospitali. Utumie dawa, kama itakuwa imeshindikana hospitali, njoo katika njia zingine ili uweze kusaidiwa. Tunazo dawa aina mbalimbali. Kwa mfano, tuna dawa hapa inaitwa chango la, hili ni chango la uzazi au dawa ya chango kwa mtu yoyote, Mtanzania asiyekuwa Mtanzania. Kwa mtu yoyote ambaye anasumbuliwa na chango, kama kweli umetibiwa hospitali imeshindikana, aidha umefanya vipimo imeshindikana, dawa hii itakusaidia kwa ajili ya kuondoa chango au matatizo yote yanayosumbua ndani ya mwili. Naam. Lakini pia Watanzania wasiokuwa Tanzania, ninapenda kuwafahamisha sana kwamba matatizo haya yanayojitokeza ndani ya wanadamu ni matatizo ambayo yamekithiri kwa kiasi kikubwa. Ndani yake kuna ushirikina wa mambo ya kichawi. Lakini pamoja na milipuko hii ya magonjwa mbalimbali, cha kwanza tukapime hospitali, tujiridhishe afya zetu ili tuweze kujua tuna matatizo namna gani, alafu kisha tukatibu magonjwa kwa katika usahihi wake. Naam, dawa zipo, wataalamu wapo, na kwa ajili ya kuondoa maradhi ya kichawi, maradhi ya kishirikina, kwa ajili ya kuwashughulikieni masuala ya nyota, masuala ya kazi na mambo mbalimbali. Dawa zipo, lakini kwanza tukapime hospitali, kwa sababu nimeona nizungumzie hili. Tunapoteza nguvu kazi kubwa, na nchi yoyote inahitaji watu wenye nguvu kazi. Hatuhitaji kupoteza nguvu kazi ya Mtanzania na asiyekuwa Mtanzania. Kwanza nenda kapima hospitali, kisha katumie dawa. Tunawakaribisha sana ndugu zangu, nisiwachoshe kwa maklipu mengi. Ni mimi ndugu yenu Dr. Shabani Kagufa Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania. Ukitaka kunipata kwa simu, basi kwa watu walioko nje ya nchi unaanza na jumlisha 255 762 626975. Waliopo ndani ya nchi ya Tanzania unaanza na 07 6262 6975. Karibuni sana, tunawakaribisha. Lakini naendelea kusisitiza ndugu zangu, ninajua katika klipu yangu nitakuwa nimewakwaza wataalamu wenzangu, nitakuwa nimewakwaza dada zangu na mama zangu. Kwenye hilo siwezi nikaomba radhi, kwa sababu ninakuokoa wewe, ninajiokoa mimi. Tukapime afya zetu ili tuziendee tiba salama na tiba zilizo sahihi. Tusiende kwa wataalamu wa tiba asili tukiwa dada zetu ni wajawazito, mama zetu ni wajawazito. Mwisho wa siku mtapoteza maisha ninyi na watoto zenu, na tuhitaji kupoteza nguvu kazi. Naam, kwa hiyo kwa hili siwezi kuomba radhi, ila ninatoa ushauri muweze kuufanyia kazi. Kama mtaalamu, jambo hili limenigusa na kupenda sana dada yangu, nampenda sana mama yangu, lakini pia nawapenda wataalamu wenzangu. Tufanye kazi kwa weledi. Tukifanya kazi kwa weledi, serikali zetu zitatupenda, lakini Wizara ya Afya watatupa sapoti, na ikiwezekana klipu hii unapoisikia, paza sauti, mtumie na mwenzako. Dada zetu wengi wanapoteza maisha. Usitake kuisikiza peke yako, kaiacha ilivyo, wasambazie na watu wengine dunia nzima. Wakina mama, wakina dada wasitumie dawa hali ya kuwa ni wajawazito, ni hatari na wanapoteza maisha. Na wengi wataalamu wanatumia habati mulki kwa kuchanganya na dawa zingine kwa kuwapa wakina mama wajawazito, wengi wanapoteza maisha. Kwa hiyo tupaze sauti dunia na ulimwengu kwa ujumla wake. Mimba zote ziwe za utotoni, nenda hospitali, watakusaidia. Sisi wataalamu tudili na mambo mazito. Kwa kwenye hili ninaomba nilifikishe kama lilivyo na tulifanyie kazi. Ndugu zangu, kwa kuaga niseme wahadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ninawapenda sana Watanzania na soko Tanzania. Karibuni sana. Naam, shukrani.